Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Najua kama ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ya entertainment, najua leo utakuwa umekutana na clip ya Ommy Dimpoz, msanii wa Bongo Flava, kuhusiana na msimamo wake kuhusiana na Mzee Nyembo, yani babake mzazi, baada ya mengi kuzungumzwa kwamba Ommy Dimpoz kamtelekeza mzee wake, lakini mzee anaishi maisha magumu, afu kijana wake anakula bata. So mengi yamezungumzwa kiasi kwamba kila mtu atakujua yani kwa nini Ommy Dimpoz amempotezea mzee wake. Leo amefunguka na kubwa alianza na Mwijaku ambaye alionekana kumrekodi clip video hizo mzee Nyembo na kuzisambaza katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho Ommy Dimpoz anaonekana kama hajakipenda na kuonekana kwamba huenda zina mlengo ambao zinachafua image yake, lakini watu hawajui kwamba mzee wake hakumtunza, hakuwahi kuwa na connection naye. Lakini kubwa akasisitiza sina mapenzi naye, yani hana mapenzi na mzee Nyembo. Of course anakubali ndio baba yake, lakini hakumtunza na wala hakumjali. Mwijaku ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na issue hii hapo. Mwijaku ameandika #tusameane. Kabla maharagwe hayajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage ya mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Hata hivyo, mvua inapokuja yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka na kuwa mbegu. Umea ikakua na kuchanua kuwa maharage mazuri tena. Na yule aliyejali kuwa ni mbaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa akavuna na kuyala kwa afya. Kupitia Ommy Dimpoz nimejifunza namna maisha ndivyo yalivyo. Unaweza ukatengwa, ukasemwa, ukadharauliwa, kuumizwa vibaya na wale uliowaamini. Lakini je, ni nani ajuae njia ya Mwenyezi Mungu? Hawa waliokuumiza ikatokea siku watakutazama wakitegemea laheri kutoka kwako. Huenda wakakupigia magoti kabisa wakihitaji walau neno lako moja tu wapone. Usijipe laana, usihuzunike wala usilie pale dunia inapokuegemea. Ni swala la muda tu kupata mvua yako ya baraka. Mazungumzo yangu na mzee Nyembo hayakuwa na lengo la kuharibu image hata mara moja. Najua story nzuri, nia yangu ni kumpa furaha mzee wetu. Kupitia video yako nikwambie tu, your germination moment is just around the corner. Pray, believe and receive. God bless you all. Love you my bro. Let us forgive each other. Inna inna lila maswabirin. Love you bro. Huo ndio ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa Ommy Dimpoz ambaye alionyeshwa wazi wazi kutokufurahishwa na Mwijaku kumrekodi mzee Nyembo. So Mwijaku ameomba radhi Ommy Dimpoz kwamba hakuwa na dhamira mbaya na alikuwa ni katika dhamira ya kumpa furaha mzee. Hii ni TV Entertainment. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer ni Edwin TZA.